Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji na chombezo letu la Jamani Binamu katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Thomas alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kulala, na ikumbuke kwamba Thomas ndio alikuwa siku yake ya kwanza katika nyumba hiyo ya mjomba wake. Sasa wakati anajiandaa kulala pale aliweza kusikia kama mtu anagonga hodi hivi, na hatukujua ni nani ambaye alikuwa akigonga hodi pale na ni kitu gani ambacho alichokuwa kikihitaji kutokea kwa Thomas. Basi mpenzi msikilizaji, hebu tuendelee hapa na sehemu ya pili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Karibu sana sana sana, na nikukumbushe kwamba kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe, na usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Na leo mpenzi msikilizaji, ningependa kujua unasikiliza simulizi kutokea wapi. Kama ni Tanzania basi andika Tanzania. Kama ni nchi nyingine unaweza kuandika ni nchi gani ambapo unatusikiliza Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya pili ya chumbezo letu. Ila kwa wale wa Facebook ama wale wanaopata kwa njia ya maandishi, hii ni sehemu ya 3 na ya 4. Basi karibuni sana kwa ajili ya sehemu ya pili, na kwa maandishi ni sehemu ya 3 na ya 4. Karibuni sana. Basi baada ya kusikia sauti ile niliweza kufungua mlango ili niweze kujua ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Macho yangu yalikutana na mjomba akiwa ameshika dawa ya meno pamoja na mswaki na mazagazaga mengine. Nilivipokea kisha nikarudi zangu ndani ili niweze kulala. Wakati nipo kitandani wala sikuchukua muda mrefu usingizi uliweza kunipitia kwa sababu nilikuwa na uchovu sana. Nilikuja kushtuka ilikuwa ni asubuhi ya saa 2. Tena nilikuja kuamshwa na dada wa kazi. Niliinuka pale kitandani na kuchukua mswaki wangu ili nikaswaki, kisha ndio nipate kifungua kinywa. Baada ya kumaliza nikaenda mpaka sebuleni, lakini nilishangaa sana kuona nyumba ikiwa kimya namna ile. Nikaamua kumuita dada wa kazi ili niweze kumuuliza kwamba watu wamekwenda wapi asubuhi ile. Eti sister, mbona ndani pako kimya namna hii? Nilimuuliza dada wa kazi. Baba na mama wamekwenda kazini, ila Priska pamoja na Patricia wao wamekwenda shule. Hilo ndio jibu ambalo nilikuwa nimelipata kutokea kwa dada wa kazi. Na wakati wote nilipokuwa nikimuuliza maswali hayo nilikuwa nikimwangalia juu mpaka chini. Alikuwa amevalia kanga moja ambayo ilimfanya maungo yake yaweze kuonekana vizuri kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amenona. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilitamani sana kumrukia, lakini nilikuwa nikiogopa, kwani ndio ilikuwa ni siku yangu ya pili katika nyumba hiyo. Niliamua kumshinda shetani, kwani sikumfanya chochote dada yule, ila aliniweka katika hali mbaya sana. Basi nikatoka pale na kwenda mezani kwa ajili ya kufungua kinywa, huko nikimuacha yeye akiendelea kufanya usafi pale ndani. Nilikunywa chai vizuri na nilikuwa nikimwangalia kwa jicho la wiziwizi. Ujue mpenzi msikilizaji, yani kwa kipindi hicho kwanza nilijikuta nikiwa na hamu sana ya kutaka kufanya mapenzi na binti yoyote yule, kwa sababu sikuwahi kabisa kufanya mchezo ule. Yani kila binti ambaye nilikuwa nikimuona nilijikuta nikiwa na matamanio naye, na hata kwa dada wa kazi huyo ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa chai yangu taratibu pale mezani, huku nikiwa bado nikimwangalia binti yule, dada wa kazi ambaye bado nilikuwa sijamjua jina lake. Baada ya kumaliza kupata pale kifungua kinywa, nikaenda kukaa kwenye sofa ili niweze kuangalia pale televisheni. Yule dada wa kazi alikuwa akijipitisha huku na kule bila kujua kama alikuwa akiniumiza. Japo nilikuwa sijawahi kufanya mchezo ule, lakini nilikuwa nimeshawahi kupata stori zake. Niliambiwa kwamba ulikuwa ni moja kati ya mchezo mtamu.
kuliko michezo yote ambayo niliwahi kuicheza. Sasa baada ya yule dada kumaliza kufanya usafi, alikuja mpaka pale kwenye sofa la jirani ili na yeye angalie televisheni. Lakini kwa muda huu alikuwa ameshabadilisha nguo zake na kuvaa suruali ambayo ilikuwa imemchora maungo yake. Tulikaa kama dakika 5 hivi bila kupiga stori yoyote ile mpaka pale alipokuwa ameanzisha mazungumzo. Kaka Tom, aliniita kifupi. Naam. Tanga unatokea sehemu gani? Mimi natokea kijiji cha Kwasunga. Ya, natokea huko. Sawa. Ni vizuri pia, alisema na alikuwa akiniangalia usoni mwangu. Samahani, ila wewe sijakujua jina lako kwa sababu mjomba alisahau kunitambulisha. Silifahamu jina lako. Mimi naitwa Suzi. Naitwa Suzi, alisema yule dada. Na basi tuliendelea kupiga stori nyingine mimi na Suzi mpaka muda wa kuandaa chakula cha mchana ulipokuwa umefika. Suzi alisimama kuelekea jikoni kuandaa chakula. Wakati alipokuwa akisimama niliweza kuona vizuri maungo yake kwa nyuma. Alikuwa amenona sana binti yule. Mpaka nilikuwa nikijiuliza inakuwaje Usigeli anakuwa mtoto mzuri kiasi kile. Yani hata kama mtu akija hapo mgeni katika nyumba ile hawezi kujua kwamba yule alikuwa ni dada wa kazi, bali alikuwa akijua labda anaweza kuwa ni mtoto wa mwenye nyumba, kwa sababu kwanza alikuwa akipendeza na hata pozi zake basi alikuwa ni moja kati ya mabinti ambao alikuwa ni mzuri of course. Yeah, na alikuwa ameshaanza kuniingia kwenye akili yangu. Sasa alipokuwa amefika mida ya mchana ile saa 8, chakula kilikuwa tayari mezani. Kwa hiyo niliinuka pale kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Mezani tulikuwa wawili tu, mimi pamoja na dada wa kazi ambaye ni Suzi. Tulikuwa tunakula chakula huku kila mmoja akiwa kimya. Sasa wakati tunaendelea kula chakula, mlango uliweza kufunguliwa pale na walikuwa ni binamu zangu walikuwa wakitoka shule. Mdogo aliweza kunisalimia kisha akaja kukaa na sisi pale mezani. Yule mkubwa yeye alisalimia tu kisha akaelekea chumbani kwake. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nikijiuliza mbona huyu binamu yangu mdogo yupo tofauti kabisa na mwenzake? Hakuwa na pozi kama mwenzake, japokuwa yeye alikuwa akipenda sana kudeka. Tulipomaliza kula chakula, mimi nikaelekea chumbani kwangu kujipumzisha kwa sababu nilikuwa nimechoka sana kuangalia televisheni pale sebuleni. Niliingia chumbani na kujikuta usingizi ukinipitia bila hata ya kujijua. Nilikuja kushtuka baada ya kusikia mlango wangu ukigongwa na nilikuwa sijui ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Nilikwenda kufungua mlango huku nikiwa bado nina uchovu. Nilipofungua mlango nilimkuta binamu yangu mdogo. Alikuwa amependeza sana. Yaani ametupia vya kutosha. Mambo kaka Tom, alinisalimia na alikuwa akiniangalia usoni mwangu. Yaani kama mtu ambaye alikuwa amenizoea kwa muda mrefu. Poa, niambie. Mimi nimekufuata hapa. Tukatembee kidogo, nataka ukayazoee mazingira ya hapa, aliniambia binamu yangu. Oh, sawa, ngoja basi nijiandae. Basi baada ya kusema hivyo niliamua kurudi pale chumbani kwangu niangalie kwenye begi langu kama naweza nikapata nguo ya kutoka, japo nikazurure nje. Nikachukua nguo ambayo niliona kidogo inafaa kuivaa, kisha nikanawa uso wangu ili kutoa uchovu wa kulala. Nilipomaliza nilitoka nje na kumkuta binamu yangu mdogo akiwa ananisubiri. Nilimuuliza kuhusu mwenzake yupo wapi. Kasema yeye hajisikii kwenda kutembea, Hilo ndio lilikuwa jibu ambalo nilipata kutoka kwa binamu yangu mdogo. Sawa basi tunaweza tukaenda. Baada ya kuzungumza vile, tulitoka nje ya geti na kuanza kunionyesha mazingira ya pale Baruti. Muda wote huo mjomba pamoja na shangazi walikuwa bado hawajarudi nyumbani. Alipomaliza kunionyesha mazingira ya pale, tukarejea nyumbani. Sebuleni nilimkuta binamu yangu mkubwa akiwa amekaa kwenye sofa na alikuwa amejiachia mapaja yake yakiwa nje. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta na wakati mgumu sana. Yaani nilijitahidi sana kukwepesha macho yangu, lakini hata sikuweza, kwani macho yangu yalikuwa yakitamani kuiangalia yale mapaja jinsi yalivyokuwa maraini. Na si haba, alikuwa ni binti mzuri mwenye kiuno ambacho kimejitenga vizuri, mapaja ambayo yalikuwa yamejaa, japokuwa ndio kwanza alikuwa, yani kwa makadirio naweza nikasema kama alikuwa na miaka 18 kama sio 19. Ila kiukweli mpenzi msikilizaji, kwa jinsi alivyokuwa aliweza kuniweka katika wakati mgumu sana. Hata kama ni uzungu huu sasa umepitiliza, umezidi. Mbona wananiweka katika wakati mgumu hawa? Nilijikuta nikijisemea mwenyewe. Nilikaa pale sebuleni huku nikiwa naangalia televisheni. Na mida ya saa 1 mjomba na shangazi walikuwa wamesharejea kutokea kazini. Walitusalimia kisha wao wakaelekea chumbani na kutuacha pale sebuleni. Muda wa chakula cha usiku ulipokuwa umefika, wote tulikaa pale mezani kwa ajili ya chakula. Mjomba alianzisha mazungumzo kama ilivyokuwa ile siku ya kwanza. Priska, naomba kesho muende na binamu yenu shopping ya nguo kwa sababu kesho ni Jumamosi. Naomba mkamnunulie nguo, alisema mjomba, na alikuwa akitoa maelekezo pale kwa mtoto wake wa kwanza. Sawa baba, Priska alijibu, na alikuwa mwangali mtu yeyote alikuwa akiendelea pale kupata chakula. Yaani kama jibu alikuwa amelitoa basi tu. Basi mjomba na shangazi baada ya kumaliza pale kupata chakula walielekea chumbani kwao kwa ajili ya kulala. Sebuleni tulibaki mimi, binamu zangu, wakati dada wa kazi yeye alikuwa chumbani kwake. Binamu zangu na waliniaga kwa ajili ya kuelekea chumbani kwao kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo pale sebuleni nilibaki mimi peke yangu. Baada kama dakika kadhaa hivi tangu binamu zangu waweze kuniaga pale, nilimuona dada wa kazi akitoka pale chumbani kwake akielekea bafuni. Alikuwa amevalia kanga moja huku akitembea kwa mwendo wa kutikisa makalio yake. Ila ghafla ile kanga aliyokuwa ameivaa iliweza kudondoka. Nami nikasimama kuelekea kule alipokuwepo. Yaani kiukweli nilikuwa na wakati mgumu sana kumuona dada wa kazi akiwa katika hali ile. Nilimkaribia kisha nikampita na kuelekea chumbani kwangu, kwani sikutaka matatizo katika nyumba ile. Yaani nilipokuwa nimefika pale karibu yake, wala sikutaka kabisa kumgusa zaidi ya kuondoka. Lakini nilipokuwa nimefika chumbani kwangu, nilianza kumwazia yule dada, kwani alionekana kuniteka akili yangu. Yaani ninaposema kwamba alikuwa ni binti mzuri, alikuwa ni binti mzuri. Yaani kitendo cha kumpita pale kanga yake ilipokuwa imedondoka, naweza nikasema kwamba kwangu kilikuwa ni kama kitendo cha kishujaa hivi. Kama wewe mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza mwenye matamaa yako, uweze ukampita. Binti alikuwa amefura hapo nyuma. Sio kama lilikuwa ni zigo kubwa sana, hapana. Ila lilikuwa ni zigo ambalo hata mwenyewe ukiliona mpenzi msikilizaji unaweza ukajikuta umepagawa na ukamvamia. Lakini kwa sababu nilikuwa nina roho ya kijasiri, roho ya upako, niliamua kumwacha na kuingia zangu chumba. Lakini majuto nilikuwa nikiyapata wakati nipo pale kitandani. Nilikuwa nikimwaza sana mpaka usingizi ulipokuwa umenipitia. Wakati huo mzee alikuwa amesimama, sio kama nilikuwa sio lijari, hapana.
Ila niliona kabisa kwamba naweza nikajitafutia matatizo pale katika nyumba ya mjomba kama akija kujua kwamba nilikuwa labda nataka kufanya mapenzi na dada wa kazi. Nilikuja kushtuka, ilikuwa ni asubuhi ya saa 2 baada ya mlango wangu kugongwa. Nilikwenda kufungua mlango ule na uso kwa uso nilimuona binamu yangu mdogo. Sio siri macho yangu yalinitoka kwa sababu yule mtoto alikuwa amevaa nusu uchi. Yaani udenda ulikuwa ukinitoka, kwani alikuwa amevaa kanga moja huku mapaja yake yote yakiwa wazi. Yaani ile kanga alikuwa amefunga mfano wa rubega, na ilikuwa ni kanga fupi hivi ambayo ilikuwa ikiishia pale juu ya mapaja yake. Mzee wangu alijikuta akiwa amesimama, na kama tunavyojua sisi wanaume hasa kipindi cha asubuhi, muda mwingi huwa tunafikiria mapenzi, na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Yaani nilivyomuona tu binamu yangu nilijikuta nikiingiwa na matamanio. Mzee alikuwa amesimama, japokuwa nilikuwa nikimficha ili asiweze kumuona. Basi nilibaki tu nikiwa nimeduaa kumwangalia, kwani kichwa changu kilipoteza kabisa uwezo wake wa kufikiri. Baada ya kuona nimeduaa, alianza kunisemesha binamu yangu. Binamu, mbona unalala mpaka sasa hivi? Nilikuwa nimechoka sana. Aya basi binamu, jiandae basi tukupeleke shopping mapema ili tuwahi kurudi, alisema binamu yangu. Okay, ngoja nijiandae basi. Basi baada ya kusema vile, binamu aliondoka na alikuwa akitikisa makalio yake. Sijui kama ilikuwa ni bahati mbaya au alikuwa amedhamiria kufanya vile. Mimi niliingia chumbani kwangu kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea mjini. Nilivaa nguo zangu za mtoko kisha nikatoka pale nje. Wow, binamu, umependeza sana, alisema binamu yangu mdogo ambaye kidogo yeye alikuwa ni mchangamfu tofauti kabisa na mwenzake. Asante binamu. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, siku hiyo nilikuwa nimependeza sana, kwani nilifungua begi langu zima na kutoa pamba hizo. Kila aliniona humo ndani aliweza kunisifia kuanzia usigeli mpaka binamu zangu wote wawili. Binamu Tom, leo umependeza, alisema binamu yangu mkubwa, nami niliweza pale kumshukuru kisha nikatoka pale nje kwa ajili ya kuelekea town kufanya shopping. Nje tulikuta taxi ilikuwa ikitusubiri, kwani hatukuwa tukipanda daladala. Yani ninavyosema kwamba maisha ya pale nyumbani kwa mjomba wangu yalikuwa ni maisha mazuri. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa akijibana bana, na kwa kipindi hicho hapakuwa na hizi usafiri ambazo zilizokuwa za kuagiza hizi, sijui Uber, sijui Bolt. Hapana, pale kwa tuna zile taxi za kawaida. Kwa hiyo tulikuta taxi ilikuwa ikitusubiri pale kwa ajili ya kutupeleka mjini kufanya shopping. Basi safari yetu ilianza, na mimi njia nzima nilikuwa nikiangalia nje, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuelekea mjini. Njiani niliona baadhi ya magorofa ambayo kule kwetu kuyaona ilikuwa ni ndoto sana. Labda uende Tanga mjini ndio unaweza kuyaona. Mimi na binamu yangu mdogo tulikuwa siti ya nyuma, na binamu alikuwa akiendelea kunipa maelekezo ya baadhi ya sehemu. Kilichokuwa kinanikera ni joto la jijini Dar es Salaam. Jua lilikuwa linawaka sana kiasi kwamba ulikuwa ukitamani mtu jimwagie maji muda wote. Yaani palikuwa panakera kwa sababu japokuwa ndio Tanga na hapo palikuwa na joto, lakini joto hili lilikuwa limezidi, tofauti kabisa na kule ambapo nilipokuwa nimetoka. Nilikuwa nikipata tabu sana ya joto lile. Safari iliendelea mpaka tulipokuwa tumefika Kariakoo. Ndipo nilipoanza kushangaa wingi wa watu katika maeneo yale. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba mimi nilikuwa bado ni mshamba. Yaani sikatai kwamba nilikuwa bado ni mshamba. Sikuwahi kupata mazoea ya kuona watu wengi namna ile. Yaani watu walikuwa ni wengi sana pale maeneo ya Kariakoo.
Kitu ambacho sijawahi kabisa kukiona pale kwetu. I say, kweli Dar es Salaam kuna watu. Yaani watu wengi namna hii. Nilijikuta nikijisemea na hakuna hata mmoja alikuwa amenisikia. Tulianza kuingia kwenye duka moja hivi la Muhindi ili niweze kuchagua nguo. Nilichagua nguo za kutosha, huku nyingine nikisaidiwa na binamu zangu. Kila nguo ambayo nilikuwa nikijaribu ilikuwa ikinipendeza sana. Wow, binamu. Jamani, you look so handsome dear. Alinisifia binamu yangu mkubwa na kunikumbatia. Kitu ambacho kilinishangaza sana. Hiyo ilikuwa ni baada ya kujaribu nguo moja hivi ambayo kiukweli ilinitoa kibradhameni, kama wanavyosema watoto mjini. Sio siri nilishangaa sana, kwani ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kunichangamkia kiasi kile. Nilihisi kupigwa na ganzi baada ya kuguswa na chuchu zake ndogo zilizokuwa zimechomoza mfano wa sindano. Nilijikuta nilikuwa katika wakati mgumu sana, mpenzi msikilizaji. Yaani kwanza mtoto alikuwa laini. Alikuwa akinigusa na chuchu zake baada ya kunikumbatia, na alikuwa akiniongelesha ni kwa sauti ambayo ilikuwa ikitoka kabisa moyoni mwake. Eti nilikuwa nikionekana kwamba ni handsome baada ya kuvaa pamba zile. Huyu mtoto huyo amekuwaje leo? Nilijikuta nikijisemea moyoni mwangu baada ya kunikumbatia kama dakika moja hivi bila kuniachia. Basi tulimaliza pale kuchagua nguo na safari ya kurudi nyumbani iliweza kuanza. Njiani niliendelea kujiuliza maswali mengi. Kwa nini binamu yangu mkubwa amebadilika tofauti kabisa na mwanzo? Kwani alikuwa na pozi lakini sasa alionekana kubadilika. Stori zilikuwa nyingi sana kwenye gari kiasi kwamba mpaka safari ya kurudi nyumbani ilikuwa fupi. Kwenye siti ya nyuma safarini ilikuwa nimekaa na binamu yangu mkubwa, na yule binamu yangu mdogo yeye safari hii alikuwa amekaa pale mbele na dereva. Tulifika nyumbani kisha nikaelekea pale chumbani kwangu kupeleka mizigo, kwa sababu ningekaa pale sebuleni nisingebanduka mapema. Nilikuwa nikipenda sana kuangalia televisheni, ndio maana nikaona bora kwanza nielekee chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu niliweka mizigo yangu kisha nikajitupa kitandani ili nipumzike japo kidogo, kwa sababu kiukweli nilikuwa nimechoka sana mizunguko ya kule mjini. Sasa wakati usingizi unaanza kunipitia, nilishangaa mlango wangu ukigongwa kwa nguvu. Moyoni nilikireka sana, kwani muda huo nilikuwa nataka kupumzisha akili yangu kwa sababu nilikuwa na uchovu sana. Nilikwenda kufungua mlango na kukutana na binamu yangu mkubwa akiwa anagonga mlango ule. Aliponiona alitabasamu kwanza, kisha kanisalimia. Binamu, mambo? Alinisalimia binamu kwa sauti laini na sauti nyororo. Poa binamu. Vipi? Nilimjibu kunikiwa na mshangaa, kwani tulikuwa wote muda sio mrefu. Yaani muda mchache tu tulikuwa pamoja. Binamu, nimekuja hapa tupige story. Chumbani kwangu? Ndiyo binamu. Kwani ajabu iko wapi? Aliniuliza binamu yangu na kujikuta kama nikiwa naangalia huku na huko, yani sikuwa nimemuelewa. Okay, unaweza kuingia. Basi baada ya kumjibu vile, binamu yangu aliingia chumbani kwangu kisha akafunga mlango. Alienda moja kwa moja mpaka kitandani akakaa. Kwa nguo ambazo alizokuwa amezivaa ziliamsha hisia zangu za kufanya mapenzi. Lakini ndio hivyo tena, alikuwa ni ndugu yangu. Basi nami nikaenda kukaa pale kwenye kiti kumkwepa binamu yangu sababu hisia zilishaanza kunipanda.
Tulibaki tu tukiangaliana pale kama majogoo ambayo yalikuwa yakitaka kupigana. Binamu, umekuja kufanya nini hapa chumbani kwangu? Mbona upo kimya sasa? Binamu, nimekuja nikuchagulie nguo nzuri kwa ajili ya kesho auti, alisema binamu yangu. Sawa, nichagulie kisha uondoke basi. Binamu Tom, kwa hiyo unanifukuza au hujapendezwa mimi hapa kuja chumbani kwako? Aliniuliza binamu kwa sauti yenye mapozi. Hapana binamu, mimi sikufukuzi, ila ukimaliza shughuli zako ndio uondoke, nilimwambia binamu yangu. Sasa basi akaanza kupekenyua nguo zangu mpaka akapata nguo ambazo yeye aliziona kwamba zinanifaa kwa ajili ya mtoko wa kesho. Binamu, hizi hapa hizi zitakupendeza. Sawa, hakuna shida binamu, basi nitavaa hizo kesho, nilimjibu binamu yangu. Lakini nilimshangaa baada ya kumaliza kunichagulia nguo. Aliendelea kukaa pale pale kitandani na alikuwa akibadilisha mikao tu. Nguo alikuwa amevaa ilikuwa ni fupi sana, tena ilikuwa ni laini. Yeye alikuwa amevalia sketi fulani hivi fupi, na ilikuwa kama na material fulani hivi ya mpira mpira hivi, ambapo inaweza kavutika kwenda juu. Yani ile nguo ilikuwa ikipanda juu kuna muda fulani hivi, na kufanya nguo yake ya ndani kufuri yake iweze kuonekana, kitu ambacho kilikuwa kikinipa wakati mgumu sana mpenzi msikilizaji. Hali yangu ilianza kubadilika, kwani mzee huko chini alikurupuka kwa hasira na alikuwa akitaka kutoka katika nguo ambayo nilikuwa nimevaa. Binamu aliweza kuliona vile. Aliendelea kubadilisha mikao yake, na sasa nikaanza kuona kule kwenye utamu wenyewe, yani kule kwenye kitumbua chake kule, mapaja maraini, kufuli nyeupe aliyokuwa ameivaa ilizidi kunipa wazimu Thomas. Mimi nilijikuta mate ya uchi yakinitoka. Sikujua binamu yangu alikuwa akitaka nini kutokea kwangu, ila nilihisi kabisa kwamba amekuja pale kwa ajili ya kunipa mtafaruku wa moyo wangu. Huyu mtoto anataka nini leo? Mbona kama amekuja kunitesa sasa? Nilijikuta nikijisemea kwenye akili yangu. Nilibaki nikiwa nimeduaa tu kumwangalia, kwani steam zilishaanza kunipanda hadi mzee alitaka kutapika bila hata ya kula. Ninaposema kutapika, mpenzi msikilizaji, kwa wewe mtu mzima unaweza kuwa umenielewa, ila kwa mtoto wewe kidogo kaa kimya. Mzee alikuwa amesimama imara akitaka kabisa kumshughulikia binamu yangu. Mapaja pamoja na makalio aliyokuwa nayo binamu yangu yalinifanya nitokwe na udenda, kwani alikuwa ameumbika vilivyo. Binamu aliinuka pale kitandani, nisijue ni wapi alipokuwa akielekea. Ghafla nikaanza kumuona akija pale huku akitembea kwa madaha. Yaani alikuwa akija pale nilipokuwa nimekaa mimi. Mwili wangu ulikuwa ukitetemeka, kwani nilijua kabisa ni tukio gani ambalo lilikuwa linakwenda kufanyika pale mbele yangu. Alikaa pale kwenye kiti na kuanza kunikumbatia huku akianza kushika mugo wangu wa jang'ombe. Nilikuwa nikivuta pumzi kwa nguvu kama mtu ambaye alikuwa ametoka kufanya mazoezi muda mchache ambao ulikuwa umepita. Binamu alipeleka mkono wake taratibu karibu kabisa na zipu yangu kwa ajili ya kushika muogo vizuri. Kama nilikuwa nikitaka kumkataza hivi, lakini binamu alikuwa akiniangalia kwa macho ya uchu, macho ambayo yalikuwa yamelegea kama mtu ambaye alikuwa akihitaji kitu fulani hivi kutokea kwangu. Jamani binamu, usifanye hivyo, alisema binamu yangu, na alikuwa akihema juu juu. Yaani alikuwa akimaanisha kwamba nisimkataze kugusa muogo wangu.
Basi mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya pili ya chombezo letu la Jamani Binamu. Mambo ndio yameanza sasa. Utamu umeanza kukolea. Tunamuona binamu mkubwa ambaye alikuwa na mapozi muda wote, leo ameanza kumchangamkia Thomas. Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo kati ya Thomas na binamu yake mkubwa ambaye ni Priska? Tukutane sasa katika sehemu inayofuata, sehemu ya tatu ya chombezo letu hili. Ila kwa wale wenye njia ya maandishi itakuwa ni sehemu ya 5 na ya 6. Je, Thomas atamla binamu yake mkubwa? Na vipi mjomba wake akija kujua kama Thomas amemla mtoto wake? Basi tuungane katika sehemu inayofuata, na kama wewe bado haujasubscribe, ili usipitwe na simulizi hii, bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, turn on notification, kwa ajili ya kupata ujumbe pindi tutakapokuwa tukituma hii simulizi ya Jamani Binamu. Vile vile usiache kucomment hapo, unaionaje simulizi yetu na unasikiliza simulizi hii kutokea wapi? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi nisio na mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza kwenye kipande hiki cha pili cha simulizi ya Jamani Binamu. Tukutane tena katika sehemu ya 3. Bye bye na siku njema.